Ndani ya wodi ya wagonjwa aliyokuwemo Lewis na Catherine, Asheri na James waliwasili kwa ajili ya kumjulia hali Lewis. Lewis aliwapokea vyema sana watu hao na kujifanya kama hakumbuki kitu kuhusu wao. Moyo ulimuuma sana mwanaume kila alipokumbuka ile siku ambayo mpaka James alikuwa na nguvu ya kumdharau. Alikumbuka namna alivyopigwa chuma na Asheri na kuambia ukweli kuhusu maradhi ya baba yake. Mwanaume alitamani kuanzisha vurugu, lakini alikaza roho ili asiharibu mipango yake. Kwa kuwa Lewis alikuwa na afueni, ilibidi atoke nje ya wodi na kwenda kwenye kijibustani kwa ajili ya kuzungumza. Lewis alimwacha Catherine akiwa amelala baada ya kumeza dawa maalumu za kuua sumu ya risasi. Walipotoka nje, Asheri na James walianza kuongea na Lewis kwa staili fulani ya kuonesha upendo wake. Ndani ya mioyo yao walijua kabisa walikuwa wanamchora tu na kumuigizia. Wakati wao wanamchora Lewis kwa kalamu ya risasi, Lewis naye alikuwa anawachora kwa kalamu ya wino. Moyoni alikuwa anajisemea, subirini kidogo tu nipone, lazima mlipe damu mlioimwaga kwangu. Asheri alimuuliza Lewis kipi kilitokea mpaka kufikia hatua ile. Lewis alituliza moyo wake kisha akamueleza Asheri kila kitu. Alifanya hivyo kwa kuwa alijua nini anakifanya. Mwisho kabisa Lewis alimuuliza Asheri kuhusu kifo cha baba yao pamoja na mali za urithi. Asheri alimwambia Lewis lile swala watakwenda kuliongelea nyumbani kwao punde tu atakaporuhusiwa kutoka hospitali. Lewis alielewa na alichokitaka alikipata. Alitaka tu kuona namna gani Asheri atakavyolipokea lile swala. Sura ya Asheri ilionekana kubadilika ghafla mara baada ya Lewis kugusia mali za baba yao. Hapo sasa Lewis alielewa kwamba bado Asheri ana tamaa za kumiliki peke yake zile mali. Muda ule ule Mr. Kantangayo alifika pale hospitali, alikuta akina Lewis wanaendelea kuzungumza. Asheri alimsalimia Mr. Kantangayo lakini hakuitika. Mr. Kantangayo alimsogelea Asheri na kumnong'oneza jambo. Asheri alishtuka sana kwa kile ambacho aliambiwa. Mr. Kantangayo hakutaka kusubiri, hivyo aliondoka mara baada ya kuzungumza jambo lake. Asheri alikosa nguvu ya kuendelea kubaki pale hospitali, ilibidi tu amwage Lewis kisha akaondoka na kijana wake James. Lewis alishaelewa kila kitu kilichokuwa kinaendelea, ila alivunga kama hajui kitu. Wakiwa ndani ya gari kurudi nyumbani, Asheri alijikuta anachanganyikiwa baada ya kukumbuka maneno ya Mr. Kantangayo. James, hebu mpigie simu Sadam. Asheri alimwambia kijana wake maneno hayo huku akionekana kuchanganyikiwa. Asheri alijua wazi kwamba Mr. Kantangayo amegundua kwamba yeye ndo alituma watu kumteka Lewis na kumpiga risasi Catherine. Kijana, nakukumbusha tu, Catherine ni binti yangu wa pekee. Endapo akifa, basi sitakusamehe. Hapo ulipogusa sipo bwana mdogo. Hayo ndo alikuwa maneno ya Mr. Kantangayo aliyemwambia Asheri muda ule alipomnong'oneza. James alimpigia simu Sadam na bila kuchelewa simu ilipokelewa. Baada ya simu kupokelewa, Asheri alimwambia Sadam aghairishe safari yake iliyopangwa ndani ya siku 3 zijazo na kusogezwa mbele zaidi. James alishtuka kuona safari ya Sadam iligairishwa ghafla. Bosi, mbona ghafla sasa? Tatizo nini? James alimuuliza Asheri. James, kwa sasa Sadam akija mambo yataharibika. Mr. Kantangayo amejua kila kitu, hivyo Lewis atakuwa chini ya ulinzi mkali pale hospitali. Tusubiri watoke hospitali halafu Sadam aje afanye kazi yake vizuri. Lakini hauhisi kwamba Mr. Kantangayo anaweza kumwambia Lewis kwamba yeye ndo adui yake mkubwa tena namba moja? Na kama akimwambia, sitakuwa vigumu kumuua, maana atakuwa amejiandaa kwa vita. Unajua nini James? Lewis hawezi kumwamini Mr. Kantangayo kwa kuwa tayari tulishapandikiza chuki katikati yao. Kwa sasa tuendelee kuwa karibu naye na tuoneshe kumjali ili tumuingize kwenye mtego. Sawa bosi, nimekuelewa. Miezi miwili baadaye, ndani ya night club moja Kulikuwa na watu mbalimbali wakiponda starehe za kila aina. Kwenye meza moja walionekana vijana wa Saddam wakiongozwa na Maxi wakinywa mvinyo huku wakiwa na warembo pembeni yao. Wakiwa wanaendelea na starehe, ghafla aliingia msichana mrembo sana aliyetokea kumvutia kila mwanaume aliyemtizama. Msichana huyo alikuwa amevalia sketi fupi ya bluu pamoja na shifoni nyeupe huku akifunika kichwa kwa wigi jekundu. Macho yake aliyafunika kwa miwani mieusi. Oya Maxi, umemwona mtoto huyo? Hebu cheki pisi ilivyotulia. Ya, nimemwona. Huyo ndo atanistarehesha usiku wa leo. Ngoja nimfuate kabisa kabla hajawaiwa. Maxi aliinuka na kuanza kupiga hatua kuelekea kwenye meza aliyokaa yule mrembo. Alipofika tu alikaa kwenye kiti akamsalimia yule mrembo. Baada ya salamu, Maxi aliomba kampani ya kupata kinywaji na yule mrembwende ambaye hakumtambua japo alihisi kama alishawahi kumuona mahali. Yule mrembo alikubali kampani ya Maxi, hivyo walianza kupata vinywaji pamoja. Pale mezani zilimwagwa bia na pombe za kutosha, huku Maxi akitaka kumlewesha yule mrembo ili ampate kiulaini. Kuanzia saa 7 usiku mpaka kufikia saa 8 shughuli ilikuwa imemalizika kwa Maxi. Walichukuana na mrembo wake kisha wakaelekea kwenye chumba kimoja cha hoteli alichopanga yule bimdada. Muda huo Maxi alikuwa amelewa pombe za kutosha tu. Baada ya kufika ndani ya chumba, mlango ulifungwa. Maxi alipunguza nguo mwilini mwake kisha akamfuata yule mrembo. Alipomfikia alimvua miwani kisha akamvua wigi. Ghafla alirudi nyuma baada ya kukutana na sura ya mtu aliyewahi kumuona hapo awali. Hakuwa mwingine bali ni binti Catherine. What? Kumbe ni wewe kahaba? Kwa hiyo umeamua kujitokeza tena mbele yangu? Maxi alizungumza kauli hiyo huku akimkazia macho Catherine. Kabla hajafanya lolote, alisikia sauti ikitokea bafuni ikisema, hayuko peke yake. Maxi aligeuza shingo nyuma na kutizama kwenye mlango wa bafu. Aisee, hakuamini macho yake kumuona Lewis akipiga hatua kumfuata huku akijiamini. Mpaka kufikia hapo Maxi alijua kabisa ameingia kwenye mtego wa watu. Alijiweka tayari ili kujitetea. Alimfuata Lewis kisha akarusha teke lake, lakini Lewis alikwepa. Akarusha ngumi mbili mfululizo. Lewis alizikwepa tena. Catherine alitaka kuingilia lakini Lewis alimtaka akae pembeni kwanza. Ile fumba macho na kufumbua, Maxi alijikuta anapokea ngumi tatu za moto kwenye uso wake. Kabla hajasikilizia maumivu, alipigwa mateke mawili ya kifuani na kudondoka chini. Ilipiga bonge moja la kolabo kati ya Lewis na Catherine kwenda kwa Maxi. Catherine alikuwa vizuri sana kwenye mapigano, tofauti kabisa na vile alivyokuwa anaonekana. Maxi alichapika kimya kimya ndani ya chumba cha hoteli usiku ule. Kilichofuata aisee, ni hatari. Yapata majira ya saa 3 kamili asubuhi ndani ya kampuni ya Moleli Cosmetics, alionekana Asheri akiwa kwenye ofisi yake akiwa kama mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo. Akiwa anaendelea na majukumu yake ya kazi, ghafla mlango ulifunguliwa na alionekana James akiingia kwa spidi bila kubisha hodi. James, mbona unaingia ofisini kwangu kama chooni? Naona mazoea yamezidi. Bosi, vijana wanazidi kuisha bosi. What? Kuna mwingine amekufa sio? Yeah, ni Maxi. Max naye amekutwa akiwa amekufa ndani ya chumba cha hoteli usiku wa jana. Nini? Max amevuta? Ndiyo bosi. Jana usiku vijana walikuwa klabu na huko ndipo Max alipokutana na mrembo kisha akaenda kuchukua chumba watumie usiku huo. Ndani ya chumba ndiko Max alipokutana na kipigo kitakatifu kilichopelekea kukatisha uhai wake. Aha, nimeshaelewa kitu sasa. Huo ulikuwa mtego. Ndani ya wiki chache tu tayari tumeshapoteza vijana wetu watatu. Nadhani muuaji yupo karibu yetu na anafahamu vyema kila tunalolipanga. Haya mauaji yanafanywa na maadui zetu, kwa hiyo ni wakati wa kujipanga. Bosi, ujue muuaji anaonekana kutumia akili nyingi sana kutuangamiza, na nahisi kabisa Ni mtu anayelipiza kisasi kwetu. Lakini pia nahisi ni mtu wetu wa karibu sana. Binafsi nimeshaanza kuwa na mashaka juu ya Lewis. Hivi una uhakika huyu jamaa hakumbuki kitu? Na ni mtu mzuri kwetu? Usikute anatuzuga tu ili atumalize kimya kimya. James, Lewis hawezi kuwa huyo muuaji. Ujue haya mauaji yanafanywa usiku, wakati ambao Lewis anakuwa nyumbani amelala. Lakini pia kama kumbukumbu zake zingerudi basi asingekubali kirahisi kufanya kazi kule maabara. Angetaka kugombania kiti. Bosi, moyo wa mtu ni kichaka. Huwezi jua yule jamaa anawaza nini kwa sasa. Hatutakiwi kumwamini kwa asilimia zote. Mimi nafikiri tunapaswa kumwahi kabla hajatuwahi sisi. James, usifikiri kwamba nimegairi mpango wangu wa kumuua yule dogo. Usione ninacheka na kutabasamu mbele yake ukajua namfurahia yeye. Bado nina hasira naye, maana amevuruga mipango ya ndoa kati yangu na Domitila. Yule dogo lazima afe. Kwanza zungumza na Sadam kisha mpe hii taarifa ya kifo cha kijana wetu mwingine. Bosi, tayari Sadam amepewa taarifa na amesema kesho ataanza safari kuja nchini ili kumaliza kila kitu. Safi sana. Hiyo ni taarifa njema sana. Hayo yalikuwa mazungumzo kati ya Asheri na kijana wake James. Upande wa pili, ndani ya maabara ya vipodozi katika kampuni ya Molel Cosmetics, Lewis alikuwa busy akichanganya kemikali kwa ajili ya kutengeneza kipodozi. Akiwa anaendelea kuchanganya, ghafla alijikuta anaganda baada ya mawazo kumpeleka mbali kidogo. Alikuwa anatafakari kuhusu matukio mbalimbali yaliyotokea katika maisha yake. Wakati anaendelea kuwaza, ghafla alishtuliwa na viganja laini vilivyofunika uso wake. Lewis aliweza kumtambua huyo mtu licha ya kwamba hakumtizama. Guess who am I? Otea, mimi ni nani? Hiyo ilikuwa sauti ya kike iliyopenya vyema kwenye masikio ya Lewis. Lewis aliweza kutambua uwepo wa Domitila mahala pale. Mtaalamu hakujibu kitu, badala yake aliinua mikono yake na kuondoa viganja vya mtoto wa kike kwenye uso wake taratibu kabisa. Lewis, kwa hiyo mpaka sasa bado thamani yangu kwako haipo? Domi, nilishazungumza sana kuhusu hili, ila sijui kwa nini hunielewi. Mimi sina hisia zozote kwako na nakutizama kama mchumba wa brother yangu Asheri. Lewis, mimi sikuwahi kabisa kumpenda Asheri. Moyo wangu mimi unakupenda wewe tu Lewis. Ndio maana hata nimegairi kuolewa na Asheri. Hiyo yote ni kwa ajili yako Lewis. Hapo ndo ulipokosea Domi. Hukutakiwa kuvunja ndoa uliyokubali mwenyewe tangu hapo awali. Inawezekana ni kweli ulikuwa mpenzi wangu na ulikuwa unanipenda sana hapo awali, lakini kwa nini ulikubali kuhamisha hisia zako na kuelekeza kwa mtu mwingine? Ni wazi kabisa kwamba ulishanifuta kichwani mwako, hivyo hakuna haja ya kuniandika kwa mara nyingine kichwani mwako. Lakini pia nashangaa sana kuona umetuchanganya mimi na kaka yangu kwenye moyo wako. Domi, kwa sasa fanya kama sijarudi, hivyo endelea kuwa mpenzi wa brother Asheri. Hapana, mi siwezi Lewis. Siwezi kabisa kuwa na Asheri. Okay, fine. Hata mimi siwezi Domi. Siwezi kabisa kuwa na wewe. Najua unasema hivyo kwa sababu hukumbuki kitu chochote Lewis. Hukumbuki namna mapenzi yetu yalivyokuwa hapo awali. Hukumbuki namna tulivyokuwa tunaishi na kupendana. Bado navuta subra nikiamini kwamba siku ukirudisha kumbukumbu zako basi utanipenda tu. Domi, subra sio kitu ambacho kila mwanadamu ameumbiwa. Laiti kama ungekuwa na moyo wa subra, basi ungeweza kunisubiri badala ya kumpa moyo wako Asheri. Kwa sasa hata kama kumbukumbu zangu zikirejea bado hazitobadilisha hisia zangu kwako. Domie, mimi hapa siwezi tena kuwa wako. Moyo wangu mimi upo kwa mtu mwingine kabisa. Mpaka kufikia majira ya saa 10 jioni, muda wa kazi ulikuwa umekwisha kumalizika. Lewis alikuwa mfanyakazi wa kwanza kabisa kuondoka ndani ya kampuni ya Molel Cosmetics. Hakuenda moja kwa moja nyumbani kwao, bali aliongoza njia tofauti.
Aliendesha gari mpaka kwenye mlango wa geti la nyumba moja hivi ya kifahari. Baada ya kufika getini, alipiga honi kisha geti likafunguliwa. Aliingiza gari ndani ya geti kisha akaenda kupaki na kuteremka. Dakika zile zile kabla geti halijafungwa, kuna gari lingine liliingia ndani ya lile jengo. Alionekana binti Catherine akiteremka ndani ya gari hilo kisha akapiga hatua kumfuata Lewis aliyekuwa anamtizama. Nafsi ziliwatuma wakumbatiane, lakini mazingira hayakuwaruhusu kabisa. Mbele ya mlango mkubwa wa nyumba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anawatizama. Mtu huyo alikuwa Mr. Kantangayo ambaye ndo alikuwa mmiliki wa ile nyumba, na yeye ndo aliwaita pale muda ule kwa ajili ya kujadili mipango yao ya siri. Oh, naona mmefika on time kabisa. Mr. Kantangayo alizungumza kauli hiyo huku akiwatizama Lewis na Catherine. Imebidi we hivyo uncle, maana njia nyingine ya kutimiza malengo ni kwenda na muda. Lewis alijibu. Okay, hebu ingieni ndani wanajeshi wangu. Mr. Kantangayo aliwataka Lewis na Catherine waingie ndani. Lewis ndo alikuwa wa kwanza kupiga hatua kuelekea ndani, kisha Catherine akafuata. Walifika ndani kisha wakaketi sebuleni na kuanza kuzungumza. Safi sana. Kwanza kabisa nawapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini tambueni kwamba sasa hivi vita ndo inakwenda kuanza rasmi. Nafikiri muda wote kuanzia sasa Saddam atawasili nchini kwa ajili ya mapambano dhidi yetu. Anko, kiukweli kabisa namtamani sana huyo jamaa. Najua yeye ndo alimpa Asheri nguvu ya kufanya maovu yote kwangu pamoja na babangu. Huyo jamaa nitamuua kwa kifo kibaya sana. Lewis, tulia kijana wangu. Ukitumia jazba na hasira utajikuta unapoteza maisha kizembe sana. Saddam sio mtu wa kawaida wala mwepesi kama unavyofikiria. Ili kumuua Saddam inahitajika akili kubwa na maarifa, maana mwenyewe ana akili kubwa sana. Lewis, anayoyasema baba yana ukweli ndani yake. Ili ufanikishe zoezi la kulipiza kisasi, hutakiwi kutumia jaziba na hasira. Hivyo vitu vinaweza kukugharimu na kujikuta unakufa mikononi mwa maadui zako. Mimi sitaki upoteze maisha, ndio maana nilikwambia ukae pembeni, mimi nitakulipia kisasi. Catherine, hata mimi sitaki ufe. Ndio maana nilikwambia usijiingize kwenye hii vita. Hii vita napigana mwenyewe kimya kimya mpaka nashinda. Nyie watoto, sikilizeni kwa umakini. Acheni kuleta mapenzi yenu vitani. Hii vita ni yetu sote, tumeianza na tutaimaliza. Hii vita haimuhitaji mtu mmoja ili kupata ushindi. Nimewaita hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa juu ya kile kinachokwenda kutokea kuanzia sasa. Lewis, unatakiwa kucontrol hisia zako pindi unapokutana na mtu yeyote aliyehusika kukufanyia ubaya. Endelea kujifanya hukumbuki chochote hata kama ukikutana na Saddam. Sawa anko, nitafanya hivyo. Lakini vipi kuhusu ushahidi juu ya kifo cha mzee wangu? Naam, ushahidi wa makaratasi umekamilika kwa 100% na tayari nimeshampatia mwanasheria atakayesimamia kesi. Kwa sasa kilichobaki ni kumpata mtu ambaye atathibitisha kwa kinywa kwamba Laida ndo alihusika kuweka sumu kwenye vyakula vya mume wake. Tukishafanikisha hilo tu, basi habari za Laida zitaishia hapo. Okay, sawa anko. Nafikiri James anaelewa kila kitu kuhusu kifo cha baba yangu. Yeye ndo atatueleza kila kitu kuhusu hili na baada ya hapo atakufa. Basi tuchoreni ramani kwa ajili ya kumpata huyo James. Ramani ya kumpata James haina haja ya kuichora hapa Catherine. Hili niachie mimi, nitalimaliza usiku wa leo. Leo usiku James atakufa. Leo usiku? Mr. Kantangayo na Catherine waliuliza kwa mshangao huku Lewis akitabasamu. Upande wa pili, Domitila alionekana katika duka la simu la rafiki yake Anna. Mara baada ya kutoka kazini, hakwenda nyumbani kwao moja kwa moja. Alikuwa na mawazo mengi sana kichwani mwake juu ya hatima ya penzi lake na Lewis. Aliamua kupitia kwa rafiki yake kwa ajili ya kupata ushauri. Yalikuwa majira ya jioni na walizungumza mambo kadha wa kadha.
Kuhusu sakata lililokuwa linaendelea. Ana alimshauri Domitila asikatie tamaa penzi lake kwa Lewis wala asimhukumu kabisa, kwani alikuwa hakumbuki kitu kuhusu maisha ya nyuma. Lakini pia kuna jambo la msingi sana, Ana alimwambia Domitila. Jambo hilo lilifungua akili ya Domi na kuona kulikuwa na kila sababu ya kulifanyia uchunguzi wa kina. Domitila alirudi nyumbani kwao akiwa na mawazo mapya na muda wote alikuwa anatafakari kauli ya Ana. Aliwakuta wazazi wake sebuleni wameketi, lakini hawakumsemesha kabisa. Aliwapita kama hajawaona. We Domi. Abe mama, ina maana hujatuona au? Ah, samahani wazazi wangu, nilikuwa mbali kidogo. Hayo mawazo yatakuja kukuua we mtoto. Naona kabisa kifo chako kitasababishwa na mapenzi. Hata mimi naona kabisa baba, mapenzi ndio yatakuwa chanzo cha kifo changu. Sadly ni kwamba hata nyie wazazi wangu mtachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kifo changu. Domi binti yetu, sisi wazazi wako tulifanya jitihada zote kwako kuhakikisha kwamba unaolewa na mwanaume ambaye angekupa furaha kwenye maisha yako. Lengo halikuwa kukuharibia binti yetu, lakini sasa wewe mwenyewe ndio umeharibu. Naona kabisa unakwenda kuwapoteza wanaume wote wawili. Umemkataa Asheri kwa ajili ya Lewis ambaye kwa sasa hana tena mapenzi kwako. Maskini mwanangu, sijui hata nikusaidie vipi. Mrs. Eugene aliongea. Domi, nisikilize mimi baba yako. Bado una nafasi tena ya kurudi kwa Asheri na kurudisha upya mpango wa ndoa. Achana na Lewis ambaye hakupendi na ubaki na Asheri anajua thamani yako. Mr. Eugene aliongea. Baba, nahisi kabisa huyo Asheri ndo chanzo cha matatizo yote nilionayo hivi sasa. Kama sio Asheri basi huenda leo hii ningekuwa mke wa Lewis. Nahisi kabisa kuna mchezo mchafu ameucheza Asheri ili kuikatisha furaha yangu. Mwambieni huyo Asheri wenu endapo nikibaini ukweli basi atalipa kila ovu alolifanya. Kamwe sitoweza kumsamehe katika hili. Domitila aliongea kisha akaondoka kuelekea chumbani kwake. Hivi huyu mtoto sijui alipewa nini na huyo Lewis. Yaani hatukai Lewis, hatusimami Lewis, hatulali Lewis. Yaani mdomoni ni Lewis, Lewis, Lewis. Hai. Mr. Eugene na mkewe walibaki wanaulizana maswali ambayo majibu yake yalikuwa kichwani kwa binti yao tu. Mpaka kufikia majira ya saa 3 usiku, Domitila alikuwa chumbani kwake akitafakari mambo kadha wa kadha kuhusiana na misukosuko iliyomkuta Lewis mpaka kupoteza kumbukumbu zake. Alilikumbuka vyema wazo la rafiki yake alilopewa jioni ya siku hiyo. Domi, ukituliza akili yako vyema, unaweza kugundua kwamba Asheri anahusika kwa asilimia zote katika sakata la kumteka Lewis na kumpotezesha kumbukumbu zake. Asheri hakuwahi kabisa kumpenda Lewis, ila sasa hivi anajifanya rafiki. Nahisi kuna tukio lingine baya analomtengenezea Lewis bila kujua. Adui mkubwa wa Lewis kwenye huu ulimwengu ni Asheri na Bilaida. Hebu chunguza kwa umakini kuhusu hili, utagundua ukweli wa mambo. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Ana kwenda kwa Domitila jioni ile walipokuwa pamoja. Kauli hiyo ilijirudia mara mbili mbili kichwani kwa Domitila, na hapo akapata wazo jipya. Aliona aanze kufanya uchunguzi ili kubaini ukweli kuhusu mtu alosababisha kumbukumbu za Lewis kupotea. Aliamini kabisa huyo ndo mtu aliyeharibu kabisa penzi lake kwa mwanaume ampendaye. Kama ni Asheri, basi James atakuwa anafahamu kila kitu. Ngoja nianze na James anieleze mbivu na mbichi. Domitila alizungumza maneno hayo kisha akavuta simu yake na kuanza kuitafuta namba ya James ili aipige. Upande wa pili, James akiwa nyumbani kwake ameketi kwenye sofa, alisikia simu ikiita, alichukua na kuitizama kwenye kioo, akagundua mpigaji alikuwa Domitila. Chap chap alipokea, lakini kabla hajaweka sikioni alisikia mlango ukigongwa. Alichofanya ni kumruhusu mgeni kuingia ndani, maana mlango ulikuwa wazi. Ghafla alishtuka baada ya kuona sura ya Lewis ndani ya nyumba yake. James alipata hofu na mashaka Juu ya ujio wa Lewis, ilibidi ainuke kwenye kiti na kumsogelea Lewis ili kumhoji. Kabla hajahoji kitu, alipigwa teke moja takatifu iliyompeleka mpaka kwenye sofa pamoja na simu yake. Kabla hajainuka, akapewa mkandamizo wa teke tumboni na kumfanya ashindwe kuinuka pale kwenye kiti. Lewis alichomoa bastola kisha akaiweka kichwani kwa James. James alianza kutetemeka kwa uoga huku kijasho kikimtoka. Bosi, nisamehe. Nisamehe tafadhali, usiniue. James, nimerudi kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa maovu yote mlionitendea. Kama ulikuwa hujui, basi nakujuza kwamba kumbukumbu zangu zimerudi. Na sasa nimewakumbuka wote mliohusika kunisulubu bila hatia. Mimi ndo nimemuua Max na wenzake, na leo ni zamu yako. No, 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 Lewis. Tafadhali usifanye hivyo bosi wangu. Naomba unisamehe mkuu, usiniue. Mimi nilikuwa nafanya vile kwa kushinikizwa tu na Asheri. Unadhani ningewezaje kupinga kauli ya bosi wangu? Kama unataka nikusamehe, basi nataka unijibu maswali yangu mawili kwa usahihi kabisa bila kupindisha maelezo. Nikiona unakwenda kinyume, basi nakupigia risasi ya kichwa. Nitajibu mkuu. Naomba tu unusuru maisha yangu tafadhali. Okay, swali langu la kwanza. Naomba uniambie, ile siku mloniteka ulinipa barua yenye mwandiko wangu ni saini bila kujua kilichoandikwa. Je, ile barua ilikuwa inahusu nini na mlimpelekea nani? Mkuu, ile barua alipelekewa Domitila na lengo kuu lilikuwa kumjuza kwamba umeshapoteza maisha kwa uzembe wako mwenyewe. Huo ulikuwa mpango wa Asheri mkuu, wala sio mimi. Swali la pili, nadhani unajua kwamba babangu amekufa kwa sumu. Naomba uniambie nani alikuwa anaweka sumu kwenye chakula cha babangu? Mkuu, hilo swali ni gumu sana kwangu, maana sifahamu kitu katika hilo. Mlio wa risasi ulisikika kwa James. Alionekana kutokwa na damu kwenye bega lake la kushoto. Lewis hakutaka kabisa utani, hivyo alimuonesha trailer James. James aliugulia maumivu makali kwenye bega lake baada ya kupigwa risasi. Unaniletea utani sio? Sasa nakuua kweli. Lewis alielekeza bastola yake kwenye kichwa cha James. No, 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 mkuu, usiniue. Nitasema ukweli. Usiniue, nitasema. Okay, sema haraka kabla sijakumwaga ubongo kima wewe. Ni Bilaida. Bilaida ndo muhusika mkuu wa kifo cha mume wake. Lakini pia kuna yule kijakazi wenu Zena ndo alikuwa anatumwa kuweka sumu kwenye chakula, maana sumu iliyotumika kumuua babako huwa inachanganywa pindi chakula kinapochemka. Yule kijakazi wenu ndo anajua kila kitu kuhusu siri ya kifo cha babako. Huo ndo ukweli mkuu. Kijakazi wetu? Lewis aliuliza kwa mshangao baada ya kujua kwamba hata dada wa kazi alikuwa anapendwa na babake kumbe ndo alihusika kwenye mauaji. Lewis alijikuta analegea, maana hakuwahi kabisa kudhania wala kufikiria kama mfanyakazi wao wa ndani angeweza kutumika kumuua babake. Ndio hivyo mkuu, naomba unisamehe maana sina hatia yote mimi. Okay, nitakusamehe ila saini hapa kwanza. Lewis alimpa karatasi James ili atie saini yake. James alianza kusoma ile karatasi, lakini ghafla akapiga ngumi nzito ya pua na damu zilianza kumvuja James. Pumbavu, sijakwambia usome, nimekwambia saini. Lewis aliongea kwa hasira. Lakini mkuu, na saini vipi kitu ambacho sikifahamu? Pah! Risasi nyingine ilitoa kwenye bega lile lile la kushoto la James. Usome? Usome nini? Mbona karatasi yako ulinipa ni saini bila kuniruhusu nisome? Chagua moja, kusaini au nikumwage ubongo. Lewis aliongea kwa hasira kali sana. Kwa namna Lewis alivyokuwa na hasira, James alijua kabisa akifanya mzaha basi atakufa kweli. Ilibidi tu akubali kutia saini karatasi ambayo hakujua kile kilichoandikwa. Kile kile alichokifanya kwa Lewis ndicho Lewis alikifanya kwake. Wakati Lewis anawaza kitu cha kumfanya James, James alianza kutafuta namna ya kumpokonya bastola Lewis. Lewis alishtukia wazo lililokuwa kichwani kwa James. Alikaza mkono ulioshika bastola kisha akamwambia James, Siku zote mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe ndio ulimpa Asheri chuma alichonipigia kichwani mpaka kupelekea kumbukumbu zangu kupotea. Kwa faida ya vizazi vijavyo, basi dunia haihitaji kabisa watu kama nyie. Hii mbegu yako haitakiwi kusambaa kabisa, maana italeta machawa wengi wenye sumu kali hapo baadaye. Nenda kamsalimia Maxi, mwambie kiongozi wenu Saddam naye atawakuta muda mchache ujao. Lewis alizungumza maneno hayo kisha akafyatua risasi iliyotua kichwani kwa James. James alidondoka chini na pale pale akapoteza maisha. Lewis alitizama kulia na kushoto kuangalia kama kuna kamera ndani ya ile nyumba, lakini hakuona. Hakukuwa na kamera za ulinzi nyumbani kwa James na alikuwa anaishi peke yake kwenye ile nyumba. Hapo sasa ndipo alipokumbuka kuhusu simu ya James. Aliona simu ikiwa pembezoni mwa mwili wa James, hivyo akaiokota. Baada ya kuweka kwenye viganja vyake, alishtuka baada ya kukuta simu ikiwa hewani upande wa mawasiliano. Kumbe maongezi kati ya Lewis na James yalikuwa yanasikika vyema upande wa pili alipokuwa Domitila. Kumbe muda ule Lewis alipoingia ndani kwa James, James alikuwa ameshapokea simu ya Domitila, lakini hakuweza kuongea wala kukata baada ya kupigwa teke na Lewis. Lewis alitizama simu ya James akaona dakika zinatembea huku namba ya Domitila ikiwa imeunganishwa kwenye mawasiliano. Alichokifanya ni kukata simu kisha akaizima kabisa na kuondoka eneo lile. Siku iliyofuata mnamo majira ya saa 2 asubuhi, familia nzima ya Mr. Molel ilikuwa mezani ikijipatia kifungua kinywa. Ni Lewis tu ndo aliyekosekana pale mezani. Bilaida, Asheri na Zena ambaye ni binti wa kazi walikuwa pale mezani. Ilikuwa ni siku ya weekend, hivyo hawakuwa na ratiba ya kwenda kazini. Lewis alikuwa bado hajatoka chumbani kwake mpaka kufikia muda ule, akiwa anaendelea kusuka mipango yake kimya kimya. Muda huo alikuwa anawasiliana na Catherine pamoja na Mr. Kantangayo na kuwataka wakutane ili awape taarifa kile kilichokuwa kinaendelea. Lewis alivaa nguo zake kisha akatoka ndani ya chumba chake ili kuanza safari kuelekea kwenye chimbo lao la siri. Alipofika sebuleni aliitwa na Bilaida. Lewis alisogea mpaka pale walipokuwa anakula wenzake kisha akasimama. Aliwasalimia watu wote huku macho yake yakimtizama sana yule dada wa kazi. Unakwenda wapi asubuhi hii mwanangu? Mbona leo sio siku ya kazi? Bilaida alimuuliza Lewis. Kuna mtu anakwenda kuonana naye mara moja kisha nitarudi kabla ya saa 6 mama, Lewis alijibu. Okay, basi kaa chini kwanza unywe chai alafu ndo uondoke. Wewe Zena, hebu mwekee chai kakaako. Ilibidi Lewis akubali kunywa chai ili asionyeshe utofauti mbele ya watu wale. Lakini sasa wakati dada wa kazi anamwekea chai Lewis, mikono yake ilikuwa inatetemeka kuliko kawaida. Lewis alitupa macho kwenye ile mikono, akamtizama yule mdada machoni na ndipo alipohisi kitu. Mtaalamu alihisi kabisa ile chai haikuwa salama kwake. Alipokumbuka maneno ya James kwamba mdada wa kazi ndo mpishi wa sumu iliyomwangamiza baba yake, akahisi kabisa sasa zamu yake imefika. Lewis alituliza akili kisha akatoa simu yake mfukoni, akaenda kwenye uwanja wa message kisha akaandika ujumbe akimtaka Catherine ampigie baada ya dakika moja. Baada ya hapo akaendelea kubonyeza bonyeza simu yake. Kaka, chai tayari. Dada wa kazi alimkaribisha chai Lewis. Oh, mbona nyingi hivyo umenijazia? Anyways, ngoja nimpunguzie kila mmoja ili iwe kama cheers. Lewis alizungumza maneno hayo huku akimiminia chai yake kwenye kikombe cha chai cha kila mtu. Kila mtu alishtuka kuona Lewis amechanganya chai yake kwenye chai zao. Macho yaliwatoka mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Wote kwa pamoja walibaki wameganda tu huku akiwa hawajui kipi cha kufanya ili kuzuga ili mradi wasinywe chai. Lewis ndo kwanza alijifanya yupo busy na simu huku akisubiri dakika iishe ili apigiwe simu na Catherine. Jamani, mbona mmeganda tena? Hebu tunyweni chai basi. Lewis aliongea maneno hayo kwa staili fulani ya dhihaki huku yeye akiendelea kuchezea simu yake. Sio Bilaida, Asheri wala Zena ambaye alithubutu kuinua kikombe cha chai na kukipeleka mdomoni. Nani haogopi sumu? Ilibidi wasonye tu kimoyomoyo huku wakitizamana. Dakika zile zile simu ya Lewis iliita. Alipoiangalia alitambua mpigaji ni Catherine. Alipokea kisha akaongea naye maneno mawili na simu ikakatwa. Bi mkubwa ngoja mimi niwahi mara moja nikaonane na jamaa then nakuja kunywa chai baadaye. Lewis aliaga lakini hakujibiwa. Hilo halikumzuia kuondoka, hivyo alianza kupiga hatua kutoka nje. Watu wote walibaki wanamsindikiza kwa macho huku wakikunja ndita. Kabla hata Lewis hajafika mlangoni, simu ya Asher iliita. Alipokea chapchap na kutega sikioni. What? James amefariki? Ilikuwa ni sauti ya Asher akijibu sauti aliyosikia kwenye simu yake kutoka upande wa pili. Ilikuwa ni simu ya kifo, kifo cha kijana wake James ambaye alikuwa kama msiri wake. Asheri aliishiwa nguvu kusikia taarifa hiyo. Bilaida naye alipatwa na mshtuko kufuatia taarifa hiyo. Lewis alisikia lakini kwa dharau hakusimama wala kugeuka nyuma. Alifungua mlango na kuondoka zake. Upande wa pili, Catherine alikuwa tayari ameshawasili nyumbani kwa Mr. Kantangayo na alikuwa anasubiriwa ni Lewis tu. Muda huo Mr. Kantangayo alipata fursa ya kuzungumza na binti yake mambo kadha wa kadha kuhusu familia yao. Hazikupita dakika nyingi, Lewis naye aliwasili pale mjengoni. Ulikuwa ni mjengo wa siri ambao Mr. Kantangayo aliutumia kwa ajili ya shughuli zake. Muda ule walikutana kwa ajili ya kupeana mrejesho wa majukumu ambayo walipeana. Lewis, vipi kuhusu James? Mr. Kantangayo alimuuliza Lewis. Deal done, Lewis alijibu. Unamaanisha James amekufa? Catherine aliuliza kwa mshangao. Ya, tayari nimeshamuua jana ile ile majira ya saa 3 usiku. Safi sana kijana wangu, kazi nzuri sana. Na vipi, ulipata siri yoyote kutoka kwake juu ya kifo cha babako? Ya, nilimbana kisawasawa na akanieleza jambo la msingi sana ambalo linakwenda kukamilisha ushahidi utakaomweka hatiani Bilaida kwamba ndo muhusika wa kifo cha babangu. Ushahidi gani huo Lewis? Catherine alihoji kwa shauku kubwa sana. Kumbe ile sumu iliyotumika kumuua mzee ilikuwa inachanganywa jikoni wakati chakula kinachemka, na hiyo kazi ilikuwa inafanywa na mdada wetu wa kazi ambaye alipewa agizo na Bilaida. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa kumpata yule binti na yeye ndo atakwenda kusimama kizimbani na kuzungumza ukweli wote. Good, good. Now the game is over. Vizuri sana, vizuri mno. Sasa mchezo umekwisha. Mr. Kantangayo alizungumza huku akionyesha kuwa na furaha sana. Kwa hakika Lewis aliwaletea taarifa njema sana iliyokuwa inakamilisha rasmi ushahidi utakaomweka hatiani Bilaida kwa kosa la mauaji. Okay, Kathe, na umefikia wapi juu ya zoezi lako? Mr. Kantangayo alimuuliza Catherine. Ah, nimefanya uchunguzi wangu wa kina na nimegundua kwamba leo majira saa 8 mchana Sadam atawasili nchini kwa Air Tanzania. Sadly ni kwamba hatakuja peke yake, kuna mtu mwingine ataongozana naye. Catherine alijibu. Okay, safi sana binti yangu. Ama kweli wewe ni ofisa mpelelezi. Nataka kuambia kitu kimoja cha msingi sana. Hapa tulipofikia, tumefika kwenye point of no return, yaani kwenye hatua ambayo hakuna nafasi ya kurudi nyuma. Vita ya sasa ni kubwa kuliko ya awali. Huyu Sadam anayekuja sio mtu wa kawaida kabisa. Ni mtu ambaye amekamilika kwenye kila idara ya kihalifu. Ndio maana hata jeshi la polisi limeshindwa kumtia mikononi. Kwa hiyo basi, kuanzia muda huu nataka mjiweke tayari kwa ajili ya vita ya jasho na damu. Msipokuwa makini, mtapoteza maisha. Sawa anko, tumekuelewa, lakini tunapaswa kuandaa mikakati ya kuvamia kabla hawajatuvamia wao. Hilo nalitambua Lewis. Nyie nendeni kwanza, niacheni peke yangu nichore ramani nzima uvamizi. Kesho majira ya saa 4 asubuhi njooni hapa niwapatie ramani nzima pamoja na vijana wangu wa kuwasaidia kwenye hii vita. Hayo ndo alikuwa mazungumzo yaliyofanyika kwenye kikao cha dharura kilichokutanisha Mr. Kantangayo, Lewis na Catherine. Baada ya mazungumzo hayo, Catherine na Lewis walitoka nje ya jengo la Mr. Kantangayo.
Walipofika nje walisimama kisha wakaanza kutizamana. Lewis, naam. Leo ni weekend, naomba baadaye tutoke out kama hutojali. Catherine alimwomba Lewis waende matembezi baadaye ya ile siku. Kabla Lewis hajajibu, simu yake ilisikika ikiita. Alitoa mfukoni na kutizama kwenye kioo, akagundua mpigaji alikuwa Domitila. Mtaalamu alikuwa na hofu na wasiwasi kupokea simu ya Domitila mbele ya Catherine. Wala usijali Lewis, pokea tu, Catherine alimwambia Lewis baada ya kumwona anasuasua kupokea. Ilibidi tu Lewis apokee simu kisha akatega sikioni. Yes. Ongea tu na kusikiliza Domi. Appointment na mimi? Saa ngapi? Hapana Domi, siku ya leo na huo muda sitoweza, kuna mahali nakwenda. Domi, mbona unakuwa hivyo sasa? Hello, hello. Hiyo ilikuwa sauti ya Lewis akimjibu Domitila kwenye simu. Sauti ya Domitila haikuweza kusikika ila Lewis tu ndo alikuwa anasikia. Maongezi yao yaliisha baada ya Domitila kukata simu kabla Lewis hajamaliza kuongea. Yote kwa yote, kilichoongeleka ni kwamba Domitila alimtaka Lewis waonane baadaye ya siku ile, na mbaya zaidi ni kwenye muda ule ule ambao Catherine aliomba waende matembezi. Lewis alibaki njia panda, kwani alitambua kwamba tayari Domitila alishatambua siri yake juu ya kurejea kwa kumbukumbu zake, na pia alitambua kwamba alishafanya mauaji ya James. Mtaalamu alijikuta anabaki njia panda, asijue kipi cha kufanya, atoke out na Catherine au Domitila. Catherine alimtizama Lewis na kugundua kile alichokuwa anakiwaza. Ilibidi tu amshike bega na kumwambia, Lewis, usijali sana kuhusu mimi hapa, nenda kwa Domi kwanza. Mimi hapa najua kwamba Domitila ndo mapenzi yako ya kwanza kabisa baba. Nenda kamsikilize kwanza Domi. Halafu kama muda utatosha utanipigia na mimi ili tutoke japo dina. Kuwa huru na Domi baba. Catherine alizungumza kauli hiyo kwa sauti ya upole na unyenyekevu, huku machozi kwa mbali yakimlenga lenga. Kwa namna fulani Catherine ilibidi tu akubali kuwa alimpenda mwanaume wa mtu japo haikuwa dhamira yake. Ni vile tu moyo wake ulitokea kumpenda Lewis licha ya kujaribu kuzuia tangu siku ya kwanza walipokutana. Lewis alielewa vyema hisia za mtoto wa kike, hivyo alimkumbatia tu bila kuzungumza kitu. Ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere International Airport jijini Dar es Salaam. Alionekana Saddam akiwa miongoni mwa watu wanaowasili kutoka nje ya nchi. Kama alivyosema Catherine katika ripoti yake ya upelelezi, ndivyo ilivyokuwa, kwani Saddam aliwasili majira ya saa 8 mchana akiwa na kijana mwingine wa kiume. Kijana huyo alikuwa ni mtu aliyejengeka mwili kwa mazoezi. Asheri alikwenda mwenyewe uwanja wa ndege kumpokea Saddam, kwani ndo mtu pekee alikuwa anamtegemea ili aendelee kuishi. Tayari alishahisi muuaji alikuwa anapigia hesabu roho yake, hivyo ujio wa Saddam ungempa ulinzi. Ni bora umerudi ndugu yangu, hivi vifo vinavyotokea kwa watu wetu vinanyima amani moyoni. Mbaya zaidi, muuaji hatumjui ni nani, maana maadui tulionao ni wengi sana. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Asheri kwenda kwa Saddam akiwa kwenye gari kutokea uwanja wa ndege. Mr. Asheri, unajua nini? Hivi ni kweli humjui muuaji? Saddam aliuliza. Simjui kabisa, kwa kuwa mauaji yanafanyika usiku na mbaya zaidi hakuna ushahidi unaoachwa kwenye eneo la tukio. Ni wazi kabisa muuaji ni professional killer. Sikiliza Mr. Asheri, vitu vingine vinahitaji akili tu kufikiria kwa kina, then unapata majibu. Hivi ushawaza kwa kina kuhusu yule mdogo wako tangu aliporejea kutoka kuzimu? Mdogo wangu yupi? Lewis au? Ya, huyo huyo. Hapana, sijawaza, lakini yule hawezi kuwa muuaji, maana hana ujuzi wowote wa kigaidi, halafu akumbuke kitu kama sisi ndo maadui zake. Hilo tatizo Asheri. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba yule dogo hakumbuki kitu? Una uhakika gani kama kumbukumbu zake hazijarudi? Okay, ngoja tufike maskani. Kuna kijana nilimtuma afanye uchunguzi wa kina kuhusu hili. Tayari ameshaniambia amemjua muuaji na mpaka ngome yao anaifahamu. Hayo yalikuwa mazungumzo kati ya Asheri na Saddam.
Maneno ya Sadam juu ya Lewis yalimshtua sana Asheri. Alianza kutafakari kwa kina mienendo ya Lewis na kujikuta anapata hisia kwamba Lewis alikuwa anaigiza kupoteza kumbukumbu. Baada ya mwendo wa lisaa 1.5 walifanikiwa kufika kwenye ile jengo lao lililokuwa mafichoni nje kidogo ya jiji. Walipofika walikuta vijana watano tu ambao walisalia baada ya wengine kuuawa. Wote kwa pamoja waliketi kwenye viti kwa ajili ya kuzungumza kuhusu vita bila kupoteza muda. Jongo, hebu tupe ripoti ya uchunguzi, Sadam alimwambia mmoja kati ya wale vijana watatu waliosalia. Bosi, nimefanya uchunguzi wa kina na hatimaye nimemtambua muuaji na nikajua mpaka kempu yao. Muuaji sio mmoja bali ni kikundi cha watu watatu kinachoundwa na Mr. Kantangayo, Catherine pamoja na Lewis. What? Lewis? Asheri aliuliza kwa mshangao. Ya, ni yule mdogo wako tuliyemtekaga kipindi kile, Jongo alimjibu Asheri. Mr. Asheri, ni wazi kabisa Lewis anapambana kulipiza kisasi. Kama anapambana kulipiza kisasi, maana yake anakumbuka kila kitu kuhusu sisi. Ndio maana nilikuuliza Mr. Asheri, una uhakika Lewis kapoteza kumbukumbu zake? Yaani huyu dogo alikuwa anamaliza kimya kimya bila kujua, Sadam aliongea. Da, nilikuwa mjinga kumwamini yule dogo. Naona kabisa alishanichimbia kaburi ili anizike. Sasa kwenye hilo kaburi ataingia mwenyewe. Kwa hiyo tunafanyaje sasa jamani? Asheri aliuliza. Kwa sasa vita imeshakuwa kubwa, hivyo hatuna muda wa kusubiri, maana tutavamiwa. Itabidi sisi ndio tufanye uvamizi ili tuwapige kiurahisi. Uzuri ni kwamba kambi yao tunaijua tayari, hivyo haitupi shida. Leo usiku tutakwenda kuanza kuua kila kiumbe kilichopo kwenye hiyo kambi yao. Lakini pia Bwana Asheri, nataka kujua hivi Lewis anaishi kwenu au wapi? Bado anaishi nyumbani? Safi. Huyo dogo nitakuja kumuua mimi mwenyewe chumbani kwake leo usiku. Vijana, jiandaeni kwa ajili ya mapambano, Sadam aliongea huku akinywa mvinyo kwenye glasi. Okay, ngoja niwaache mkijiandaa kwa ajili ya uvamizi. Mimi nawahi kwenye msiba wa kijana wangu James, maana sijaonekana kabisa tangu asubuhi. Asheri alizungumza kauli hiyo kisha akainuka na kuondoka. Mnamo majira ya saa 10 jioni, Lewis aliamua kutii wito wa binti Domitila. Domitila akampakiza Lewis kwenye gari kisha akaendesha kuelekea mahali ambapo Lewis hakupajua. Lewis alihoji walikuwa wanakwenda wapi, lakini Domitila hakujibu. Lewis hakuwa na mashaka na mtoto wa kike, hivyo alitulia tu na kusubiri kuona mwisho wa ile safari. Njia nzima hakuna mtu aliyemsemesha mwenzake. Safari iliendelea mpaka akafika pembezoni mwa jiji ambapo hakukuwa na makazi ya watu. Domitila alifunga breki kisha akamtaka Lewis ateremka kwenye gari. Lewis aliteremka bila wasiwasi na Domitila naye akateremka. Lewis, naam. Hebu tizama kule bondeni. Lewis alianza kutizama kule bondeni. Nini umeona? Nimeona uoto wa asili, yani mimea na miti. Je, unaweza kuja kuishi huku peke yako kwa zaidi ya miezi 6? Hapana Domi, siwezi. Kwa nini huwezi? Kwa sababu hakuna makazi ya watu, hivyo nitakuwa mpweke kuishi peke yangu. Sasa Lewis, katika kipindi chote cha miezi zaidi ya 6 ulichokuwa mbali nami, maisha yangu yalikuwa yanafanana na maisha ya mtu anaishi ndani ya ule msitu. Mimi hapa sikuwahi kabisa kuijua furaha yangu tangu ile siku ulioniacha na kunipa ahadi ya uongo kwamba utarudi. Nilikusubiri sana, lakini kwa bahati mbaya haukurudi. Nililia na Mungu wangu usiku na mchana kukuombea urudi, na hatimaye baada ya muda mrefu kupita, kilio changu kikajibiwa. Mungu alikurudisha tena Lewis, lakini kwa bahati mbaya ukasahau kabisa kuhusu moyo wangu. Sikutaka kukuhukumu kwa kuwa nilijua hukumbuki chochote kuhusu maisha yako ya awali. Hapo nikaamua kuvuta subra na kujipa moyo kwamba siku ukirudisha kumbukumbu zako basi utarudi kwangu na kunipenda tena. Lewis, kwa nini lakini? Naomba uniambie ukweli. Je, hukumbuki chochote kuhusu maisha yako ya awali?
Domitila alimuuliza Lewis swali lililomfanya avute pumzi ndefu sana. Lewis, mbona upo kimya? Naomba unijibu tafadhali. Domie, mimi hapa sikumbuki chochote. Na kwa nini umemuua James kama ukumbuki kitu? Sikiliza Lewis, maongezi yote kati yako na James jana niliyasikia na kuyaelewa kwa kina. Sasa kama uliyaelewa kwa kina, kwa nini unaniuliza tena? Nataka kujua tu kitu kimoja kutoka kwako. Hivi ni kwamba hunipendi ndio maana unaigiza kupoteza kumbukumbu mpaka mbele yangu? Au unataka kumaliza kisasi chako kwanza ndio maana unaigiza hunipendi? Domi, huu sio muda sahihi wa kujadili kuhusu hayo. Naomba turejee nyumbani. Hilo swala tutalizungumza siku nyingine. Lewis, ukweli ni kwamba kwa sasa maisha yangu hayana thamani tena hapa duniani. Nahisi kabisa tayari nimeshapoteza kile nilichokuwa nakihitaji kwenye maisha yangu. Kwa sasa nimechoka kuishi haya maisha. Hivyo ni bora nife tu. Ukweli wa moyo wako ndio umekamatia pumzi yangu Lewis. Nipo tayari kujirusha kwenye hili korongo kama utaendelea kunificha. Niambie ukweli Lewis, je, unanipenda au hunipendi? Kwa mara nyingine tena Lewis alijikuta anashusha pumzi ndefu kufuatia kauli ya Domitila. Mtaalamu alijikuta anatoa machozi bila kutarajia. Domi, nitaukosea heshima moyo wangu endapo nikisema sikumbuki kama niliwahi kukupenda. Na pia nitaukosea heshima moyo wangu endapo nitasema sikupendi. Kwa sababu ya mapenzi nilijikuta naingia kwenye vita kubwa dhidi ya kakaangu Asheri. Asheri na watu wake waliniingiza kwenye mtego, wakaniteka na kunipiga mpaka walipohakikisha pumzi yangu imekata. Walijua tayari nimeshakufa, na hata mimi mwenyewe nilijua hivyo. Waliuchukua mwili wangu na kuuweka ndani ya pipa, kisha wakanitupa baharini. Domie, ile siku nilipokuwa naelea juu ya maji, nilielea na kumbukumbu za mapenzi yetu. Nilihisi kukukosea sana Domi wangu kwa kushindwa kutimiza ahadi yangu ya kurudi kwako ndani ya muda mfupi kama nilivyokuahidi. Sijui nilitumia siku ngapi kuelea baharini, lakini mawimbi ya bahari yalinisafirisha mpaka kwenye fukwe za nchi jirani ya Msumbiji. Huko ndo nilipookotwa na kusaidiwa na yule Catherine pamoja na mjomba wake. Ni Mungu mwenyewe ndo aliamua kunitunuku uhai mja wake, lakini kiukweli kabisa mimi nilishakufa. Mpaka nilipokuja kuzinduka nilikuwa sikumbuki kitu kuhusu maisha yangu ya awali. Kumbukumbu zangu zote zilishapotea, hivyo nilianza maisha mapya. Hata nilipokutana na Mr. Kantangayo sikuweza kumkumbuka kabisa, na yeye akanifanya hanijui, japo lengo lake halikuwa baya. Alinichukua na kunipa mkataba wa kazi kwenye kampuni yake ya vipodozi, na kipindi chote nilikuwa sikumbuki kitu. Mpaka nilipofika hapa Dar es Salaam bado nilikuwa sikumbuki chochote. Kumbukumbu zangu zimerudi siku za hivi karibuni nilipotekwa tena na watu wa Asheri. Walifanya tena jaribio la kuniua kwa kunipa kipigo kitakatifu. Kwa mara nyingine tena Catherine alijitokeza na kunusuru maisha yangu mikononi mwa watu wa Asheri. Kipigo nilichopewa kilinifanya nipoteze fahamu, na usiku mzima nilianza kuweweseka kwa kuota ndoto zote za matukio yote yaliyotokea kwenye maisha yangu tangu nikiwa mdogo mpaka kufikia pale. Hapo sasa niliweza kukumbuka kila kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yangu. Ilibidi niendelee kuzuga kwamba sikumbuki chochote ili kulipiza kisasi kwa maadui zangu. Huo ndio ukweli Domi. Domitila alijikuta anapata hasira kwa uchungu baada ya kujua hadithi ya maisha aliyopitia Lewis katika kipindi chote alichopotea. Binti alijikuta anapata uchungu baada ya kujua Asheri ndo alikuwa nyuma ya maovu yote yaliyomkuta Lewis. Kumbe mtu ambaye alimwamini kama mfariji wake ndio mtu ambaye alimtengenezea huzuni aliyokuwa nayo. Domitila alijikuta anamkumbatia Lewis huku akilia kama mtoto. Lewis, naomba unisamehe mimi kipenzi changu. Najua matatizo yote yamekukuta kwa sababu yangu mimi, lakini nakuhakikishia kwamba Asheri lazima alipe damu yote aloimwaga katika mwili wako. Lazima alipie maumivu yote niliyoyapata kwa kipindi chote nilichokuwa mbali na wewe. Sikiliza Domi, hii vita imeshafikia pabaya sana, hivyo naomba ukae mbali kwa usalama wa maisha yako. Hii ni vita baina ya ndugu, hivyo nitamalizana mwenyewe na kakaangu. Hapana, siwezi kukaa mbali na hii vita. Hii vita inanihusu sana kwa kuwa kitovu chake ni mimi. Asheri amezikosea mno hisia zangu, hivyo siwezi kumwacha salama. Lazima nihakikisha anapata maumivu kama tulivyoyapata mimi na wewe. Domie, abe, naomba turudi ndani ya jiji. Lewis, lakini bado si unanipenda eti? Domi, huu sio muda wa kuzungumza hayo masuala. Kwa sasa nina vita kubwa sana ya kupambana, hivyo sihitaji kujadili mapenzi. Lewis, naomba unijibu swali langu. Unanipenda mimi au Catherine? Swali la Domitila lilimshtua sana Lewis. Lewis alimtizama Domitila kisha akamwambia, Domi, kwani wewe bado unanipenda? Ndiyo, nakupenda. Nakupenda sana Lewis wangu. Na vipi kuhusu Asheri? Asheri si mpenzi wako pia? Hivi Domi, uliwezaje kunikatia tamaa kirahisi na kumpenda Asheri kama kweli imani yako ilikuwa kubwa sana kwangu? Lewis, niliambiwa kwamba umekufa baba. Licha ya kuambiwa, nilipewa barua yenye mwandiko na saini yako ikinithibitishia kwamba muda mchache ujao ungekuwa marehemu. Unadhani ningefanyaje mimi? Lewis, ningewezaje kuishi mpweke katika kipindi chote hicho? Nilijikuta tu nampenda Asheri kwa kuwa alikuwa mfariji wangu katika kipindi kigumu nilichokuwa napitia. Lakini Domi, umesahau nilikuambiaga nini ikitokea siku nimetoweka kwenye mazingira ya utatanishi? Hebu kumbuka vizuri Domi. Kumbuka pia siku ya mwisho tulipoachana pale hotelini, nilikwambia nini? Domitila alianza kutizama anga huku akijaribu kuvuta hisia kurudisha kumbukumbu zake nyuma. Mamangu, ni hivi, kama ikitokea siku nimetoweka katika mazingira ya kutatanisha na sipo tena karibu yako, basi usinikatie tamaa, endelea kunisubiri mpaka pale nitakaporudi. Baba, unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona kama sikuelewi hivi? Domi, unajua nini? Mimi na wewe tunaijua jana na leo, lakini kesho ni fumbo. Jana na leo nipo karibu yako, lakini kesho huenda tukawa mbalimbali. Sitaki kuzungumza sana katika hili, lakini nakuomba sana Domi, kama siku moja sitakuwa karibu yako, basi nisubiri. Haijalishi itachukua muda gani, usiache kunisubiri. Labda tu iwe nimekufa na uwe umeshuhudia mwili wangu na kuuzika kwa mikono yako. Lewis baba, mimi sitaki itokee hivyo. Naamini kabisa Mungu wetu ni mwema, kamwe hawezi kukupeleka mbali na upeo wa macho yangu. Nimekuzoea sana Lewis, unadhani nitaweza kuishi mbali na wewe? Kila siku nitamwomba Mungu ili hili lisitokee. Lakini naomba nikuhakikishie tu mpenzi wangu, hata kama litatokea basi sitoweza kusahau ombi lako. Nitakusubiri mpaka siku utakaporudi kwangu. Haijalishi ni muda gani itachukua, lakini kama nitaendelea kuwa hai, basi nitakusubiri. Nitakusubiri baba. Indeed, I will wait for you, no matter how long it will take. Domi, baba nakusikiliza. Nakupenda sana Domi. Zingatia sana kila neno ambalo nimelisema kwako. Nayoyasema yana maana kwa kuwa hakuna anayejua kesho, na anayepanga ni Maulana, ila ameficha, yani ni confidential. Ukisali basi omba sana, maana rafiki wa jana ndo adui mkubwa wa kesho. Hiyo ilikuwa kumbukumbu fupi ya Domitila akikumbuka maongezi yake na Lewis katika kipindi cha nyuma. Hakuishia hapo tu, alikumbuka pia ile siku ya mwisho walipoachana hotelini baada ya kuvishana pete za uchumba. Usijali kipenzi changu, nitarudi salama, hivyo kuwa na amani kabisa. Nakwenda kumkomboa mzee na nitahakikisha nampata, kisha narejea kwako mpenzi wangu. Lazima nirudi mpenzi wangu, si unajua nakupenda sana eh? Na kuomba tu uwe mvumilivu na unisubiri mpaka pale nitakaporejea.
Haijalishi ni muda gani utachukua, lakini nisubiri mama, nitarudi. Naomba unisamehe kwa kushindwa kufurahia na wewe kwenye hii siku yetu muhimu sana. Nakupenda sana Domitila, lakini hata baba yangu ana sehemu yake ndani ya moyo wangu. Naomba usichoke kunisubiri mpenzi wangu. Baada ya kuvuta kumbukumbu hizo, Domitila alijikuta ananyong'onyea kwa kujiona msaliti mbele ya Lewis. Mtoto wa kike alipiga magoti na kuanza kuomba msamaha huku akilia kama mtoto. Lewis, naomba unisamehe baba. Nisamehe mimi, nimekukosea sana. Naomba turudishe penzi letu kama zamani baba. Lewis alimuinua Domitila pale chini kisha akaanza kutizamana huku akiwa amesimama. Mwanaume hakutoa leso mfukoni bali alitumia viganja vyake vya mikono kufuta machozi ya mtoto wa kike kuonyesha ni jinsi gani alikuwa anamthamini. Domie, hili sio tatizo la kuzuia upendo wangu kwako. Tatizo ni kwamba nilipopoteza kumbukumbu nilisahau kabisa maisha yangu ya awali pamoja na upendo wangu kwako. Nilijikuta naanza maisha mapya nikiwa karibu na Catherine. Tuliishi kama marafiki bila kujua kama urafiki ni chanzo cha mapenzi kwa watu wenye hisia ambazo zinafanana. Taratibu kabisa moyo wangu ulijikuta unazama kwenye kina cha penzi la Catherine. Ukweli ni kwamba mimi na Catherine ni wapenzi. Maneno ya Lewis yalimchoma mno Domitila na kumfanya akose nguvu ya kuendelea kusimama. Nguvu za miguu zilimuishia, hivyo akakaa chini bila kutarajia. Kamasi jepesi na machozi vilimtiririka binti. Kwa sura ya huzuni alimtizama Lewis kisha akamuuliza kwa sauti ya upole, Lewis, kwa hiyo mimi hapa hunipendi tena? Hunipendi kabisa baba eh? Ina maana zile ahadi zote tulizopanga ndo zinafikia tamati hapa? Si eti eh? Lakini nitawezaje kuishi mimi? Hebu nionee huruma basi babangu. Domitila alilia isee. Lewis alijikuta anashindwa kuzuia machozi yasitiririke kutoka kwenye mboni za macho yake. Kwa kiasi kikubwa aliguswa mno na moyo wa binti. Machozi ya Domitila yalimfanya akumbuke kipindi cha furaha walichopitia kwenye mahusiano yao hapo awali. Lewis alikumbuka ni jinsi gani binti alionyesha upendo na kujitoa kwa ajili yake. Alikumbuka pia namna walivyofanikiwaga kujenga upendo wa dhati. Ni dhahiri kabisa Lewis alikiri moyoni kwamba Domitila alikuwa anampenda sana na ndio maana alikubali kugombana hata na wazazi wake kisa yeye. Lakini pia alikumbuka hata yeye alikuwa anampenda sana Domitila. Mtaalamu alijikuta anapata wakati mgumu sana kila alipovuta taswira ya Catherine. Japo aliishi kwa kipindi kifupi, lakini binti alifanikiwa kuonyesha upendo wa dhati kwa Lewis na kumteka mazima kwenye moyo wake. Lewis hakujua hatima ya mwisho kabisa ya mapenzi yake. Kwa wakati ule vyumba vitatu vya moyo wake ulikuwa na jina la Catherine, huku chumba kimoja kilichobakia kikiwa na jina Domitila. Kumbukumbu za nyuma zilimsuta kila alipotaka kumkana Domitila. Ulimi wake haukuwa na nguvu ya kumtamkia Domi neno sikupende. Alichokifanya Lewis kwa wakati ule ni kumuinua chini mtoto wa kike kisha akamkumbatia huku akimpapasa mgongoni kwa kumfariji. Domi, sasa nifanye nini mimi? Nadhani hiki ndio kipindi kigumu zaidi kuwahi kutokea katika maisha yangu. Sasa mimi hapa nifanye nini Domi? Lewis alizungumza maneno hayo huku akitokwa na machozi. Nyie, hivi kwa mfano tu, yaani wewe hapo ndo ungekuwa Lewis, ungebaki na nani? Domi au Kathe? Yupi anastahili kubaki na Lewis? Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu hii ya Lewis ama Because of Love. Yani I kill you because of love, ama nakuua kwa sababu tu ya mapenzi ama upendo. Tukutane hapo kesho tujue je, ni nini hatima ya haya yote ambayo yanaendelea katika mkasa huu wa kaka yetu Lewis. Lewis anataka kutuambia nini katika mkasa wake huu wa maisha? Ni nini hasa ambacho anahitaji kutufunza hapa? Basi niseme asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kunichagua na kunipenda mimi Binti Trishi. Jamani, love you so much. Tukutane hapo kesho.